Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. With me HAS BILLION, HAS BILLION. Inasemekana e bwana, hamnaga siri kwenye hii dunia, yani hamnaga siri yani kitu ambacho kinafanywa na zaidi ya mtu mmoja. Siri gani tena? Na leo tumepata baadhi ya information ambayo HBSB nikaona this is the right time kuhakikisha kuwa na wewe unaisikia, unafahamu na ni nini ambacho kinaendelea juu ya maisha ya Irene Uwoya na bwana wake kutokea nchini Kenya. Mara baada ya Dogo Janja kupigwa chini, amepatikana mwingine ambaye ni mrithi mwenye mawe, mkwanja mrefu na mwenye uchumi mnene zaidi, bila kusahau wazfa nchini Kenya. The Big Boss ameniform hii, nami ikabidi ni cheki pia kwa social media platform. Nilipokutana nayo tu nika confirm ya kuwa you deserve to hear it.
With me HAS BILLION.
Kama ndo kwanza kabisa umetutembelea ndani ya HBTV kwa ajili ya hii habari, ili uweze kuisikia kwa undani zaidi na nyingine nyingi tu ambazo tumeshaziposti na ambazo zinakuja very soon baada ya hii, hakikisha umeibonyeza hiyo button ambayo imeandikwa subscribe, na ukishafanya hivyo tu kitakuja alama kikengere, kibonyeza mara moja tu. HBS Billion, I'm coming very soon for this information.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Anayedaiwa kuwa chanzo zaidi cha penzi la Dogo Janja kuota nyasi amepatikana. Kwa mjibu wa kile ambacho hakikuwekwa wazi, ghafla tuliona kuwa penzi liliota nyasi la Dogo Janja pamoja na Irene Uwoya bila kuwa na sababu ya msingi ambayo ilishawahi kuwekwa wazi. Kuna baadhi ya watu walitoa sababu zao binafsi, lakini uhalisia ukagoma ya kuwa haikuwa na ukweli ndani yake. Na mara baada ya mapaparazi kuweza kufuatilia kwa undani zaidi, leo HBS Billion nami ikabidi nilete zaidi kwenye masikio yako mara baada ya kuipata kutokea 254, I mean kutokea nchini Kenya, mahali pekee ambapo siri ilivujishwa ya kuwa kuna kigogo mkubwa zaidi ambaye anaweza kudhamini na amekuwa akidhamini zaidi matanuzi yote ambayo Irene Uwoya amekuwa akiyafanya ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Labda kama hauwezi ukafahamu kuhusiana na hiki, iko hivi. Kipindi fulani hivi Irene Uwoya aliweza kufanyiwa exclusive interview juu ya nani ambaye yuko behind ya matanuzi ambayo amekuwa akiyafanya. Swali lilikuja mara baada ya Irene Uwoya kuonekana akitembelea gari aina ya Hummer ambayo inasemekana kigogo huyo ndiye mmoja ya watu ambao walisponsor yeye kuweza kutumia ile gari. Alipoulizwa swali na mmoja kati ya media kubwa zaidi nchini Tanzania ambayo iko chini ya recording label ya WCB, yeye alisema kuwa hakuna aliye nyuma, hakuna aliyedhamini, bali tu ni pesa ambayo ameamua kuanza kuitumia sasa hivi mara baada ya kuweza kuinvest for the very long time. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, pia tuliona Irene Uwoya akifanya matanuzi kule Dubai, I mean Dubai, zaidi ya pesa ambayo haipungui milioni 5 kwenda 10 na kitu ilitumika, na hakuna aliyejaji ni wapi pesa ilitoka, na hakuna mwenye uwezo pia wa kujaji ni wapi pesa inatokaga, ila tunapopata fununu, kwa nini tusilete bana eh? Hivyo. Na kikubwa zaidi kingine kibaya ambacho kinashtua zaidi watu ni mara baada tu ya Irene Uwoya kuonekana anafanya matanuzi Zanzibar, akiwa yeye, familia nzima, mashosti, marafiki, wapiga picha, cameramans pamoja na watu wengine wote ambao walikuwepo kwa ajili tu ya kuenjoy maisha. Na inasemekana pia kwa ile sherehe iligharimu pesa mingi sana za Kitanzania. Na kama hukuwahi kuiona ama kuifahamu, naomba nikupe hizi baadhi ya clip chache tu ambazo zitaweza kukupa baadhi ya dondoo zaidi juu ya kile ambacho waliweza kukifanya kule Zanzibar, ambapo yeye pamoja na familia nzima waliweza kwenda kwa ajili ya matanuzi zaidi. Na kwa undani zaidi, hebu tuende ukacheki hizi short clip, then unaweza ukaelewa ya kuwa hawa watu wanajua kutumia pesa, na hii pesa ni vipi inapatikanaje, ama ni biashara tu ya Bongo Movie ama biashara ya kawaida kama ya kuuza duka ambalo inakuwa na thamani ya milioni 14.
With me has
I don't wanna judge. Hivyo ndivyo hali halisi ambavyo inaonekana na ndivyo ambavyo uhalisia unajionyesha juu ya maisha ya Irene UWOYA pamoja pia na kampani yake nzima ambayo amekuwa akiitumia kwenye maisha kila siku. Sasa tuende kwenye story kamili kutokea nchini Kenya ambayo nimeipata right now, nikasema right now inabidi pia nilete to the right people like you, au sio? Iko namna hii hapa. Irene UWOYA anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 30 kwa sasa hivi anadaiwa kutoka kimapenzi na kigogo wa serikali mwenye wadhifa mkubwa tu nchini Kenya. Na kwa mjibu wa chanzo ambacho kimeweza kutupatia hii taarifa kwa undani zaidi, kinasema kuwa kigogo huyo mara kwa mara huwa anasafiri nje ya nchi na huwa hasafiri peke yake, anasafiri nje ya nchi akiwa na Irene UWOYA pasipo kujulikana kwa chochote kile.
Huu ni mwaka wangu.
GPL ndo chanzo pekee ambacho kimetuinform juu ya hiki ambacho na sisi tumeamua tukufikishie right now.
With me has billion.
GPL wamesema kuwa wametunza kwanza kuweka jina la huyo kigogo, huku wakiwa wanaendelea na taratibu za kuweza kuweka mitego yao ambayo itaweza kuwasaidia zaidi kuweza kufunua hii siri na kufanya kila mmoja aweze kufahamu juu ya kile ambacho kinaendelea juu ya hili penzi la hawa watu wawili ambao wamekuwa wakifanya matanuzi makubwa zaidi duniani na sio katika nchi ya Kenya ama Tanzania. Hivyo star huyo ambaye ni mkubwa zaidi nchini Tanzania alitandikwa swali moja tu ya kuwa aweze kutaja jina la kiongozi huyo wa Kenya ambaye huwa anamsaidia zaidi kwenye maisha ya kila siku, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakuweza kuwa straightforward moja kwa moja, alikuwa tu straightforward kwenye upande wa kukataa kile ambacho walikuwa wanakiuliza kwa upande wao. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba UWOYA anashangazwa na wengi sana kutaka kumjua mpenzi wake wa sasa hivi, huku akisema kuwa hata marafiki, ndugu wote wanataka kumjua na kila mmoja anahitaji kufahamu ni nani ambaye anatoka naye kimapenzi right now, mara baada ya kumpiga chini Dogo Janja. Lakini pia anasema kuwa ukiacha huyo, kipindi cha nyuma hata Jagwa aliwahi kudhaniwa kutoka kimapenzi na UWOYA, lakini mara baada ya Jagwa mwenyewe kusema kuwahi kutoka kimapenzi wala kukubaliana kutoka kimapenzi na Irene UWOYA, ndipo hapo media zote ziliweza kuconfirm ya kuwa yeye sio moja kati ya watu ambao wanatoka kimapenzi, lakini ana interest kubwa zaidi za kuweza kutoka kimapenzi na Irene UWOYA, japo bado mambo hayajakaa fresh.
Hakuwa. With me has billion.
Hivyo basi media ambayo imeweza kujipatia hii information inasema kuwa inaendelea kujipatia ufumbuzi wa kina zaidi na confirmation juu ya ni nani ambaye amebahatika kuwa na hii bahati ya mkenge ya kuwa na uwezekano wa kutoka kimapenzi zaidi na Irene UWOYA, na pia ambaye amekuwa kidhamini kila kitu ambacho Irene UWOYA amekuwa akifanya. Swali ni kwamba je, hii pesa ni ya serikali ya Kenya ama ni ya kwake mwenyewe?
Ili uweze kuipata hii habari ikiwa ndani ya ujazo kabisa ndani ya HBTV, HB HAS BILLION na kuahidi mara baada ya GPL kufanya uchunguzi wa jina na kuconfirm zaidi ya kuwa pesa zote zinatoka kwenye serikali ya Kenya, basi HB HAS BILLION nitakuwa mstari wa mbele na mimi kuileta hiyo habari kwa undani zaidi. Right now naomba nikupashe tu kama ambavyo nimeipokea, kama ambavyo umeisikia, ili tuweze kujuzana kwa undani zaidi, huku tukiwa tunasubiria confirmation ya hiki ambacho I told you right now.
Sema
Sasa kama ndo kwanza kabisa umetembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza ili kwa kila habari uweze kuipata punde tu itakapokuwa imejitokeza. With me HAS BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.